Bwana, ile Fazoh Online Media inakuondosha zile story ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii yani Instagram. Leo tunakuonyesha story ambayo inahusiana na wasanii wawili yani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tunajua kwamba siku ya jana kulikuwa kuna show kali pale jijini Dar es Salaam ambayo ilikuwa inaambatana na wasanii wengi sana, zaidi ya wasanii 200 pale Uhuru, uwanja wa Uhuru. Leo tunakudondosha story hizo ambazo zimetrend sana pale kwenye ukurasa wa Instagram. Leo nataka nikuonyeshe kwamba si jambo la ajabu msanii wa kike kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi au kuolewa na bosi anayesimamia kazi zake ili hali kuna maridhiano na mapenzi ya dhati baina yao. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media tukudondoshe hii story ya leo. Kwa muda mrefu sasa mitandao ya kijamii imekuwa ikipambwa na picha za matukio tofauti ambayo Diamond Platnumz ameongozana na Zuchu. Ukaribu wao ndio umechochea gumzo na wadadisi wa mambo wameanza kuunganisha mambo ili kupata picha kamili kama ni kweli wawili hao ni wapenzi au la. Tangu WCB ilipomtangaza Zuchu kama msanii wao mpya, Diamond amekuwa mstari wa mbele katika kumnadi mrembo huyo popote pale anapopata nafasi, iwe kwenye mitandao ya kijamii au kwenye mikutano ya dili anayofanya na kampuni tofauti, yaani Diamond Platnumz. Wengine wameenda mbali kwa kuhoji kwa nini Diamond amekuwa karibu zaidi na Zuchu tofauti na wasanii wengine. Kipindi anatambulishwa Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na Lava Lava, Diamond hakuwahi kuambatana nao kwa kiasi kikubwa kama anavyofanya kwa Zuchu. Na mfano ni Julai 18 mwaka huu, Diamond alitangaza kuwa yupo single na mashabiki wakae tayari kumuona mrembo wake mpya atakayepita naye kwenye red carpet pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa album fupi EP ile ya I'm Zuchu. Wengine walitarajia Diamond atapita kwenye zulia jekundu na warembo ambao tunafahamu aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano kama vile Zari the Boss Lady, Wema Sepetu, Hamissa Mobetto na wengine, lakini jamaa akawashangaza mashabiki kwa kuingia ukumbini na Zuchu. Kama tunavyojua heshima ya zulia jekundu kwenye matukio kama yale, hadhi kama ile huwa zinapita kapo na mastaa. Hilo nalo likaongeza hisia kwa mashabiki kwamba kuna kitu zaidi ya kazi baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hata kwenye harusi ya dada wa Diamond, Esma Platnumz, wawili hao walikuwa karibu zaidi, tofauti kabisa na alivyowahi kuwa karibu na wasanii wengine wa lebo hiyo pindi wanapotambulishwa WCB. Pia wiki hii kwenye tukio la uzinduzi wa muhuri wa usalama uliotolewa na Baraza la Wasafiri na Watalii Duniani WTTC, Diamond kama kawaida yake aliambatana na Zuchu. Jambo lililovutia zaidi ni pale ambapo Diamond alionekana akimfungulia mlango wa gari Zuchu. Wajumbe wanahoji toka lini Diamond akamfungulia msanii wake mlango wa gari, maana hiyo ni kazi ya mabaunsa wa Diamond ambao pia kwa sasa wanamlinda na Zuchu. Ndio maana mashabiki wameendelea kukoleza fununu za wawili hao kuwa kwenye dimbwi zito la mapenzi, hasa kipindi hiki ambacho Diamond ametangaza kufunga ndoa hivi karibuni. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media. Usisahau kusubscribe, kulike, pia usisahau kucomment pia na kushare ili uweze kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zina trend sana kwenye ukurasa wa Instagram. Endelea kuwa nasi, turn notification, uwe nasi kila siku kwenye update ambazo zitakuwa zinakuja kila siku.